Siku moja baada ya moto kuteketeza biashara za wakazi wa Bissil, kaunti ya Kajiado, na kuacha wakikadiria hasara, taswira sawia imeshuhudiwa katika shule ya upili ya wasichana ya Bissil.
Bweni lilikuwa limechomeka, ada imefika kwa watoto wetu wapate mablanketi, wapate mattresses, wapate vifaa ambavyo wanastahili kutumia. Na mimi naahidi kwamba kaunti itakuja kujenga tena hiyo bweni, tumalizie watoto wetu wasihangaike na maisha ya watu wetu izidi kusonga mbele. Kwa hivyo tunawaambia wote poleni, na niwaambie kama kaunti tutasimama na wao kila wakati.
Hii ni baada ya moto kuteketeza bweni katika shule hiyo asubuhi ya leo, wengi wakidai kuwa ni umeme ulisababisha moto huo.
Ukijaribu kuangalia hasara hii imesababishwa na itilafu za umeme. Kulingana na ripoti ya wana Bissil, mwendo wa saa 1 stima umekuwa ukija ukirudi, ukija ukirudi, na mara ya mwisho ilipokuja ilikuja na ikaweza kulipua moto.
Naibu gavana wa kaunti ya Kajiado Martin Moshisho amewasihi wanasiasa kutotumia visa hivi kama nafasi ya kurindima siasa na kunyosheana kidole cha lawama.
Jameni, tuangalie line zetu za mji huu wa Bissil. Hebu tufanye checks kila wakati tuhakikisha kwamba watu wetu wako salama. Lakini niseme na niongee na ndugu zangu na dada zangu wanasiasa, wakati wa janga kama hili tusilete siasa, kwa sababu hii ni jambo la dharura. Blame game, swala la kunyosheana vidole haisaidii. Linalosaidia ni msaada kwa walioathiriwa.
Haya yanajiri wakati uchunguzi umeanzishwa na vitengo vya usalama kubaini kiini cha moto huo.